Paza amen. Paza amen. Maisha yako yatajaa nuru katika jina la Yesu. Maisha yako yatajaa nuru katika jina la Yesu. Chochote ambacho kilikuwa kinakufunika kama giza hakitakufunika tena. Na huu ndio utakuwa msimu wako wa kuonekana kwa jina la Yesu. Nasema huu utakuwa msimu wako wa kuonekana kwa jina la Yesu. Biashara zako zitaonekana. Kazi zako zitaonekana. Ndoa yako itaonekana. Huduma yako itaonekana. Ofisini utaonekana. Kila eneo ambalo Bwana amekuweka utaonekana. Wewe ndio utakuwa influencer. Wewe utakuwa na sauti. Wewe utakuwa na nguvu. Bwana anakupa nguvu katika kila eneo katika jina la Yesu. Pokea sauti katika jina la Yesu. Pokea sauti katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Alright, tutakuwa tunaangalia vitu vichache alafu then tutaenda tena kushiriki meza ya Bwana. Amen. Tutaangalia vitu vichache alafu tutashiriki meza ya Bwana. Ya Barados Keberis. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tumeanza blood and decrees. Tulikuwa tunaangalia damu na matamko. Damu na matamko, kuna nguvu gani ndani ya damu? Amen. Na siku ya leo wow, tutaendelea tena. Amen. Amen. Naomba tuende tuanzie pale kwenye Waebrania 12 mstari wa 24. Tuanzie pale Waebrania 12 mstari wa 24. Waebrania sura ya 12 mstari wa 24. Maandiko yanasema, na Yesu mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyiziwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Na Yesu mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyiziwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Now tukaanza kwa kuzungumza kwamba damu ina uwezo wa kuzungumza. Ina uwezo wa kuzungumza. Damu ina uwezo wa kuzungumza. Na nikakuonesha damu ya mtu wa kwanza iliyomwagwa, kwa sababu damu ya Abel ilimwagwa. Abel aliuawa. Kwa hiyo tunaiona damu ikiwa kwenye ardhi. Damu ikiwa kwenye ardhi inapiga kelele. Kwenye kitabu cha Mwanzo tunaona damu ya Abel iliyokuwa imemwagwa inapiga kelele. Mwanzo sura ya 4. Mwanzo sura ya 4. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 9 na wa 10. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Akasema, umefanya nini? Akasema, sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka kwenye ardhi. Sauti ya damu. Kwa hiyo damu Sauti. Na tunaona kwenye hii sura ya 4 sauti ya damu ina kwenye ardhi. Sauti ya damu inasikika kutoka kwenye ardhi. Maana yake nini? Ingawa hii damu ipo chini ya ardhi, lakini ilikuwa na uwezo wa kupiga kelele, na kelele ya hii damu ilikuwa haijaishia kwenye ardhi. Hii kelele ikatoka ikafika mbinguni. Huyu mtu amekufa, lakini damu yake ikawa ina sauti. Damu yake ina sauti. Tukaangalia kwenye kitabu cha Walawi sura ya 17 na mstari wa 11, maandiko yanasema maana ndani ya damu ndiko kwenye uhai. Ndani ya damu ndiko kwenye uhai. Kwa hiyo kuna mwili, alafu kuna damu, alafu maandiko yanasema ndani ya damu ndipo kwenye uhai. Naomba nikuoneshe pale tena, turudi pale pamoja tuone kitabu cha Walawi sura ya 17 mstari wa 11. Anasema kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu, nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu, kwani ni hiyo kwa sababu ya nafsi, kwa sababu ya nafsi. Now you can see ndani ya damu ndiko kwenye nini? Kwenye uhai. Na damu ina uwezo, ina uwezo hapa kwa mujibu wa haya maandiko. Maandiko yanazungumza hii damu ndio ilikuwa na uwezo wa kufanya upatanisho. Maana yake damu ndio ilikuwa na sauti ya kuweza kuunganisha watu. Ilikuwa na uwezo wa kuweza kuunganisha mtu na biashara yake. Kuna mtu anafanya biashara, biashara inamkataa. Then maandiko anasema biashara kama inakukataa, anasema itumie damu kuipatanisha na biashara. Kuna wakati unafanya biashara na wateja wanakukataa, anasema itumie damu kujipatanisha na wateja. Ndoa inakukataa, anasema itumie damu kujipatanisha na mume wako, kujipatanisha na mke wako. Why? Kwa sababu kwenye damu ndiko kwenye uhai. Kwa hiyo uhai wa biashara uko ndani ya damu, uhai wa ndoa uko ndani ya damu, uhai wa mahusiano uko ndani ya damu, uhai wa huduma uko ndani ya damu. So huduma iende, inamaanisha maandiko yanaposema ndani ya damu ndiko kwenye uhai, maanake damu ndio inayosababisha movement, movement ya huduma, movement ya ndoa. Ndoa isiyoendelea, ukiona mtu anasema mimi kuanzia leo hii ndoa imevunjika, oni kulikuwa hakuna kitu chochote kinachoweza kuzuia hiyo ndoa isivunjike, ila damu ingekuwepo ndani ya hiyo ndoa, maana yake hiyo damu ingeleta kuzuiwa, ingeleta zuio, kwa sababu kazi ya damu ni kuleta patanisho. Wakati hao watu wanataka wagombane, ile damu ingewapatanisha. Unapoengage damu ya Yesu, damu ya Yesu ina kazi ya kupatanisha. Unaweza ukajipatanisha wewe na mji wako uliopo. Inawezekana uko kwenye mji fulani, unafanya shughuli ndani ya huo mji na huo mji unakukataa. Unafanya kazi kwenye ofisi fulani, hiyo ofisi inakukataa. Now, nataka nipatane na ile ofisi, nataka nipatane na huo mji, huo mji unikubali. Nataka nipatane na hilo kanisa, kwa sababu hilo kanisa linanikataa. So I engage the blood of Jesus ili kwamba nipatane. Sema amen kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa. Maandiko yanasema kwa kuwa ndani ya damu ndiko kwenye uhai, ndani ya damu ndiko kwenye uhai. Na anasema hivi, nami nimewapa ninyi hiyo damu ya madhabahu ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu. So nafsi ya biashara, kwa sababu biashara yote yenye uhai maana yake ndani yake kuna nafsi. Kwa hiyo nataka nifanye upatanisho wa nafsi ya biashara na nafsi ya huyu mtu. Lazima ni engage meza ya Bwana hapa katikati. Lazima ni engage damu ya Yesu, kwa sababu hii damu ya Yesu ndo inayofanya upatanisho. Nataka huyu mtu mke na mtu mume wapatane, waungane. The only thing that I can do, sometimes unataka uwapatanishe.
Wafungishe ndoa, uwaunganishe. Kama ni pastor wakati huo, uendeshe ibada ya meza ya Bwana kwa ajili yao, maalum kwa ajili yao. Kwa nini? Kwa sababu nataka kuna tendo la kiroho nilifanye ili kuwe na damu inayowapatanisha hawa watu. Hata kama kulikuwa na matamko kwamba hii ndoa itaanguka, hii ndoa itavunjika, kuwe na damu ambayo inawapatanisha, inawafanya wawe sehemu moja. Sema amen kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa. Kwa hiyo kuna ndoa ambayo ina uwezo wa kuendelea na kuna ndoa ambayo haiwezi kaendelea. Kwa sababu gani? In the spirit, nafsi ya huyu na nafsi ya huyu havijapatana. Nisikilize, sio tu swala la kusema huyu mtu na mtu mmoja. No. Swala la muhimu hapa ni lipi? Swala la muhimu hapa, kuna damu ya Yesu. Kwa sababu damu za wanadamu zina limitation. Damu za ndege na wanyama zina limitations. Kwa huwezi kusema kwa sababu tumepatana kwa sababu tumelala pamoja. Na ndio maana kuna watu ambao wamelala pamoja lakini nafsi zao hazijapatana. Nafsi zao hazijapatana. Ila wamelala pamoja. Damu ni kweli zimekutana, lakini nafsi zao hazijapatana. Kila siku wanagombana. Sasa kuna kitu ambacho kinatakiwa hapa katikati ili hawa watu waweze kupatana, ili hii ndoa iweze kwenda. And what is the blood of Jesus? Sema damu ya Yesu. Sema damu ya Yesu. Maandiko yanasemaje? Kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu, nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho. Ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu. Kwani ni hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa sababu ya nafsi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya nini? Ya damu. Kwa sababu hiyo damu ndio inayofanya upatanisho kwa ajili ya nini? Ya nafsi. Kwa hiyo ili nafsi zipatane, there must be blood in between. Lazima kuwe nini? Kuwe na damu. Sema amen kama unanielewa. Sema amen. Now, sasa hii damu ambayo sasa inakuwepo ina uwezo na ina nguvu ya kufanya kazi moja. Leo nataka nikuoneshe kitu cha pili. Damu inaweza ikakuunganisha, lakini nataka tuangalie leo ni namna gani unaweza ukawa exempted by the blood. Kuna mambo ambayo yalitakiwa yakupate mabaya, yale mambo mabaya yakawa hayakuhusu wewe. Kati ya watu 10 wa kwenye familia yako, wewe peke yako Mungu akakuchomoa kwanza. Okay. Tupo kwenye ofisi, wamesema ofisini hapa watu wote wanakafukuzwa mwezi ujao. Then wanakuja wanasema wewe peke yako utabaki kwenye hii ofisi. Inawezekana kwenye mji watu wengi wamepata madhara ya ugonjwa fulani, alafu wewe peke yako umepona kutoka kwenye hayo madhara. Damu ya Yesu ina uwezo wa kumtoa mtu, kumchomoa mtu katikati ya uharibifu unaoweza kuendelea mahali. Damu ya Yesu ina uwezo wa mtu katika uharibifu wa magonjwa unaoendelea mahali, uharibifu wa umaskini unaoendelea mahali. Maana yake nini? Maana yake kwenye huo mji inawezekana kuwa na watu maskini, lakini katikati ya watu maskini wewe ukawa tajiri. Then kitu gani ambacho kinaweza kikaprovoke wewe kuwa tajiri katikati ya watu maskini? It is the engagement of blood. When you engage the blood. Na ndio maana unaweza ukakuta kwenye miji kuna watu wanalazimika kutoa kafara za damu ya kutoa kafara za damu za wanyama. Why? Exemption kutoka kwenye baadhi ya majanga. Kuna watu wanataka kuwa tajiri kuliko wengine, wanataka kuinuliwa kuliko wengine, so they find a way towards that level. Na wanapotafuta namna ya kupenya kufikia ile hatua, namna pekee ambayo wanakutana nayo final ni damu. Ndio maana unaweza kusikia huyu mtu ametoa kafara, anamiliki mabasi, lakini anapomiliki mabasi ametoa kafara. Lakini kwenye biashara ametoa kafara.
So kitu gani ambacho kinakuwa kinaendelea? Ile damu ndo inaanza kuzungumza kwa niaba ya biashara yake. Katikati ya watu wanaofanya biashara, ye anakuwa bora katikati yao. Now, sasa lazima kuwe na damu ya Yesu ili wewe uwe bora zaidi ya wao. Na kama hakuna damu ya Yesu kwenye hiyo biashara yako, uwe na uhakika wale watu ambao wanatumia uchawi watakuwa bora kuliko wewe. Na hautafanikiwa tu kwa sababu umeokoka. Hautafanikiwa tu kwa sababu unanena kwa lugha. No, utafanikiwa kwa sababu there is a blood. Na hiyo blood ni blood of Jesus. Na hiyo damu ni damu ya Yesu. Na kazi ya damu ya Yesu ni kukupeleka level ya juu zaidi. Katikati ya hao watu washirikina, katikati ya hao watu wanao nguvu za kiza. Now, nikuoneshe kitu kimoja hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Alright. Naomba tuangalie kitabu cha Kutoka. Kutoka sura ya 12. Kutoka sura ya 12. You can use the blood of Jesus. Unaweza ukaitumia damu ya Yesu, na the moment you engage the blood of Jesus, kazi ya damu ya Yesu ni kukufanyia exemption. The blood of Jesus exempt you from the danger. Ina uwezo wa kukutoa kwenye hatari. Now let us look. Kitabu cha Kutoka 12. Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri, akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka. So katika mwezi wa kwanza wa miezi ya Kiyahudi, Mungu akawa anawapa agizo. Kwa hiyo mwezi wa kwanza wa miezi ya Kiyahudi ni Mungu alitoa agizo kwamba huu utakuwa mwezi wa kwanza kwenu, na akawaelekeza ni namna gani kitu gani wakifanye ili wawe exempted kutokana na mambo kadhaa ambayo yangewapata baadaye. Angalia, kumbuka wapo kwenye taifa la Misri wakati huu. Mstari wa 3 anasema, semeni Israeli mkawaambie siku ya 10 ya mwezi huu, yani mwezi wa kwanza, kila mtu atatwaa mwanakondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, mwanakondoo kwa watu wa nyumba moja. Okay? Angalia mstari wa 4. Na ikiwa watu wa nyumba ni wachache kwa mwanakondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake na watwae mwanakondoo mmoja kwa kadiri ya hesabu ya watu, kwa kadiri ya ulaji wa kila mtu, ndivyo mtakavyofanya hesabu yenu kwa yule mwanakondoo. Mstari wa 5. Mwanakondoo wenu atakuwa hana ila, mume wa mwaka mmoja, mtamtwaa katika kondoo au katika mbuzi. So anaanza kuwaelekeza kitu gani wafanye kwenye tarehe hizo za 10 katika mwezi wa kwanza. Angalia, anasema nanyi mtaweka hata siku ya 14 ya mwezi ule ule, na kusanyiko lote la mkutano wa Israeli watamchinja jioni, yani watamchinja huyo kondoo au mwanambuzi. Mstari wa 7, nao watatwaa baadhi ya damu yake na kuitia katika miimo miwili katika kizingiti cha juu katika zile nyumba watakazomla. Manake kama walikuwa wanakaa kwenye nyumba fulani, watapaka damu kwenye miimo ya milango. Mstari wa 9 anasema watakula nyama yake usiku ule ule imeokwa motoni, pamoja na mkate usiotiwa chachu, tena pamoja na mboga zenye uchungu. Mstari wa 9, msiile mbichi wala ya kutokoswa wala ya kutokoswa majini, bali imeokwa motoni, kichwa chake pamoja na miguu yake na nyama zake za ndani. Wala msisaze kitu chake chochote hata asubuhi, bali kitu kitakachosalia hata asubuhi mtakichoma kwa moto. Tena mtamla hivi, mtamla mmefungwa viuno vyenu, mmevaa viatu vyenu miguuni na fimbo zenu mikononi mwenu, nanyi mtamla Kwa haraka, ni Pasaka ya Bwana. Angalia, anatoa maagizo ni kitu gani ambacho wakifanya. Angalia, kitu pekee ambacho hapa alikuwa anakitafuta ni damu. Anasema mtakapochinja, ninachotaka mimi hapa cha kwanza ni damu. Anasema na hiyo damu mtakayokuwa mmeshaichukua, anasema mtaipaka kwenye miimo ya milango. Mtakapopaka, anasema ile nyama mtamla, mtakula pamoja na mikate isiyotiwa chachu. Then anasema mara baada ya kula, angalia hapa mstari wa 11, anaelekeza ni namna gani watakula. Anasema watamla wakiwa wamefunga viuno vyao, wamevaa viatu miguuni na fimbo zao ziko mkononi, na watamla kwa haraka. Maana yake there is a sense of urgency at this moment. Damu imeshawekwa kwenye milango, maana yake wako tayari kwa movement. Wangapi wanaelewa ninachoongea? So anawaambia you will be ready after engaging the blood. Let me tell you, baada ya kushiriki meza ya Bwana, get ready for your breakthroughs.
Amen.
Baada ya kushiriki meza ya Bwana, get ready for your riches.
Amen.
Baada ya kushiriki meza ya Bwana, get ready for your marriage.
Amen.
Get ready for your to being crowned in your business.
Amen.
Anasema hivi, mtakuwa tayari, mtakuwa tayari mmefunga viuno vyenu tayari, maana yake mmeshavaa nguo. Namba 2, mmeshavaa viatu. It is the time to go after engaging the blood. Alafu anawapa maelekezo. Haya maelekezo, huu utakuwa mwezi wa kwanza. Kumbuka yalikuwa ni maelekezo ya mwezi wa kwanza. So Mungu anatoa maelekezo namna gani mtauendea mwaka. Anasema hamtauendea mwaka kwa intelijensia. Anasema mtauendea mwaka by the blood. Anasema you will engage the blood. Mtaitumia damu katika kuelekea mwaka. Mtaitumia damu katika kuipandia biashara mwaka huu. Mtaitumia damu katika kupandia huduma mwaka huu. Mtaitumia damu katika kupandia ndoa mwaka huu. Mtaitumia damu katika kupandia mahusiano mwaka huu. So mahusiano yaliyovunjika, anasema hayatavunjika tena. Why? Kwa nini hayatavunjika tena? Anasema at this moment you are ready to go. So once you are engaging the blood, it means you are ready to go. You are ready to go. You are ready to go. Na ndio maana watu wanaotoa kafara, wakishatoa kafara, tafsiri yake we are ready to go. And even today, if you use the blood, kama utatumia damu ya Yesu, maana yake you are ready to go. The problem is Wakristo hawajui what does it mean. Once they are engaging the blood of Jesus, they don't know what it means. Hawaelewi damu ina kazi gani, hawaelewi wanachokifanya kina kazi gani. Now the Bible try to unveil now. Unapoitumia hii damu, maana yake you are ready to go. Anaambia sasa utumwa wa miaka 430 unaisha leo because of this blood. So imagine, anasema sasa ninawatengenezea majira mapya. Na ndio maana Mungu anasema huu mwezi utakuwa mwezi wa kwanza kwenu. Inawezekana wenzenu wana miaka yao, wana miezi yao, lakini ninyi kwenu. Listen to me. Maana yake nini? Kuna watu wao wewe walishakutangulia, wao walikuwa na kalenda zao za mafanikio. Anasema lakini leo nakuletea kalenda mpya kwenye maisha yako, na hii kalenda itakuwa initiated by the blood, itakuwa ushered by the blood. That's why even Yesu alipokuja alileta kalenda mpya. Kwa nini alileta kalenda mpya? Kwa sababu alileta agano jipya, alileta mfumo mpya. Tukaanza kuhesabu miaka tofauti tena na Wanaisraeli tena walivyokuwa na hesabu. Maana yake nini? Kuna kalenda Yesu alikuja kuileta kwa sababu ya umwagiko wa damu yake. Kwa hiyo utaanza kuhesabu season mpya after engaging the blood. Baada ya kuengage damu, then you begin to count tofauti na watu wanavyo count. Wakati watu wanasema hii biashara inaenda miezi 6, wanaambia no, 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 sio miezi 6, ni wiki moja. Wakati watu wanasema hii biashara unatoboa ndani ya miaka 3, unaambia hapana, natoboa ndani ya mwezi mmoja. Wakati watu wanafikiria namna fulani, there is a way, utakuwa tofauti nao. Mungu anaambia this is a difference.
miezi yenu itaanza after this. Anaanza kuhesabia, anasema kuanzia sasa hivi huu utakuwa mwezi wa kwanza kwenu. Na kwa sababu utakuwa mwezi wa kwanza kwenu, anza mtausili huu mwezi, mtautia muhuri. Moja ya kitu ambacho tutaendelea kujifunza ni how we can seal things through the blood. Now Yesu anasema, Mungu anawaambia, anasema mtatia muhuri hii safari na huu mwezi kwa kuanza na damu. Kwa kuanza na nini? Na damu. So imagine na moja. Tuangalie pale. Tena mtamla hivi, mtakula mmefungwa viuno vyenu. Unapokuwa unashiriki meza ya Bwana, jiandae. Get ready for your breakthroughs. Yale mambo yaliyokuwa hayawezekani, ulikuwa huwezi kupata mtoto, ulikuwa damu yako imeharibika, damu yako imechafuka, una HIV, get ready, nenda hospitalini baada ya leo, nenda hospitalini baada ya kesho, just go to the hospital, damu yako itakuwa clean. I want to tell you and I want to shock you. The blood of Jesus can do wonders. Inaweza ikafanya mambo ya ajabu. Imagine utumwa wa miaka 400, wewe tu umeugua miaka 5, hiyo damu yako inapona leo.
Amen.
Wewe umeugua kansa ya damu miezi mingapi? Hiyo damu inapona leo. Sijui magonjwa gani yalikaa ndani yako, hayo magonjwa yanaisha leo. Why? You are engaging the blood. And the Bible says, mstari huu, tena mtamla hivi, mmefungwa viuno vyenu, mmevaa viatu vyenu miguuni na fimbo zenu mikononi mwenu, nanyi mtamla haraka. Ni Pasaka, ni Pasaka ya Bwana, ni Pasaka ya Bwana. Haleluya, haleluya. Now imagine tayari damu imeshapakwa mlangoni, mpo ndani, mmejifungia mlango. Na wakati mmejifungia mlango, anasema tena mle mmeshika na fimbo mkononi, maana yake umekula umesimama. Amando rabashatama means be ready. Anasema uwe umekula umevaa viatu, tena usile umekaa. Anasema utakula taratibu? No, utakula haraka, maana inawezekana ukawa na njaa safarini. Na maandiko yanasema kila mtu ale kwa uwezo wake. Ale, usimlazimishe mtu kwamba wewe umekula sana, kula kwa kadiri uwezavyo. Angalia mstari wa 12. Anasema maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wote katika nchi ya Misri, wa mwanadamu na wanyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Na ile damu itakuwa ishara, na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwamo, nami nitakapoiona ile damu nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote likawaharibu nitakapoingia nchi ya Misri. Aha. Aha. So hii ndio siri. Kwa nini wamepaka damu kwenye milango? Mungu anaanza kuambia usiku wa leo nitapita kupiga nyumba za Wamisri, nitapiga wanyama, nitapiga wazaliwa wa kwanza, nitapiga mpaka miungu isiyoonekana. So wakati ule wa usiku ulikuwa ni wa usiku wa mkongoto, sio tu kuanzia kwa wanyama, mkongoto kwa mbuzi, mkongoto kwa ng'ombe, mkongoto kwa kondoo, mkongoto kwa kuku, mkongoto kwa bata, mkongoto kwa mbwa, mkongoto kwa sungura, mkongoto kwa kila kiumbe cha Misri. Kuna ngamia mkongoto, kuna punda mkongoto, kuna farasi mkongoto. Hapo anasema sitaishia hapo. Hawa jamaa wanajidaigi wana nguvu kwa kutumia miungu yao, nitaikongota mpaka miungu ya Kimisri isiyoonekana. Kwa tafsiri rahisi, manake hii hakuna kitu kitakachokuwa na nguvu ya kuwazuia, kwa sababu kama nikipiga mbuzi na wanyama hao, ile miungu inaweza ikawa empower. Anasema what I will do, nitaikongota mpaka miungu yao. Inamaanisha sio tu kwamba nitapiga wale watu wanaokusumbua kibiashara, nitaenda kupiga mpaka miungu yao inayowapa kiburi, alafu nitakupa nguvu wewe. That's why anamwambia uwe tayari, kwa sababu hakuna kitu kitakachosalia kitakachokuwa na nguvu ya kuweza kuwafukuzia wana wa Israeli. Do you understand what I'm saying? Hakuna kitu ambacho kinaweza kukuzuia tena kwa wewe kuingia kwenye hiyo ndoa. Hakuna kitu ambacho kinaweza kukuzuia tena kuweza kufanya hiyo biashara. Hakuna kitu kitakachokuzuia tena kuweza kuingia kwenye utajiri. Now I will destroy everything, everything. Yani mpaka miungu. Imagine Mungu anasema na nitafanya hivi kwa kutumia damu mtakayoiona kwenye miimo ya milango yenu. Maana yake kila mlango ambao utakuwa hauna damu, maana yake huo mlango mimi naitakiwa kuingia kukung'uta, kupiga humo ndani. Kwa hiyo Mungu alikuwa anakung'uta chochote, anakung'uta, anapita hapa ni fyeka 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 fyeka. Hakuna mtu ambaye akufiwa na mbuzi. Kama ukufiwa wewe una mbuzi, inawezekana una kuku, unakuta kuku amekufa. Unawezekana wewe una sungura, unakuta sungura amekufa. Unawezekana wewe una bata, unakuta bata amekufa. Maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema na ile damu itakuwa ishara kwenu katika nyumba mtakazokuwamo, nami nitakapoiona ile damu, nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu. Manake nitawa exempt. So exemption by blood comes here. Anasema nami nitawa exempt. Kati ya nyumba ambazo zilipaswa kuwa na utasa, anasema ya kwako haitakuwa na utasa, nitai exempt. Kati ya nyumba ambazo zilitakiwa ziwe na failure, ziwe na aibu, ya kwako haitakuwa na aibu, kwa sababu nitai exempt. So exemption happened when God saw the blood. Alipokuwa anaiona damu yule malaika, kwa sababu at that moment malaika alikuwa na speed, lakini tu sio tu kwamba alikuwa na speed, lakini malaika alikuwa na hasira. Alikuwa akikuta chochote aangalii ni upanga. So hao wana wa Israeli walitoka salama kwa sababu gani? Ya blood. Kwa nini mwaka 2025 utakuwa salama? Ni kwa sababu ya damu ya Yesu. Kwa sababu ya damu ya Yesu. Wakati kuna magonjwa yanapita rohoni, wakati kuna mauti zinapita rohoni, wakati kuna hasara zinashambulia biashara, hautashambuliwa wewe. Why? There is a blood of Jesus kwenye miimo ya maisha yako, kwenye maisha yako. So kazi ya ile damu ni kuleta exemption. Kati ya watu ambao walitakiwa waugue magonjwa ya ghafla mwaka huu, wewe hautaugua. Kati ya watu ambao walitakiwa wapigwe na hasara mwaka huu, wewe hautapigwa. Why? While this angel is passing, akiona damu, anasema ile damu itakuwa ndio kitu ambacho ndio sign, ndio kitu ambacho kinanionyesha kwamba don't touch this house, don't touch this house, don't touch this business, usiguse hii biashara, usiguse hii ndoa. Ndoa zingine zinavunjika rekoske brai, but there is a blood in my marriage and the angel is passing. Anasema this marriage cannot be broken. Cannot be broken. Cannot be broken. And I'm here to prophesy to you. Ndoa yako haitavunjika katika jina la Yesu. Biashara yako haitaharibika katika jina la Yesu. Afya yako haitashambuliwa na magonjwa. Maisha yako hayatashambuliwa na ufalme wa giza. In the name of Jesus. Angalia hapa nikuoneshe kitu. Sit down. Nikuoneshe kitu. Hallelujah. Anasema siku hii itakuwa ukumbusho kwenu, nanyi mtaifanya iwe sikukuu ya Bwana. Mtaifanya iwe sikukuu katika vizazi vyenu vyote kwa amri ya milele. Mtakula mikate isiyochachwa muda wa siku 7. Muda wa siku ngapi? Siku 7. Siku hiyo ya kwanza mtaondoa chachu yote isiwe katika nyumba zenu kabisa, kwa kuwa mtu yoyote atakayekula mkate uliochachwa tangu siku hiyo ya kwanza hata siku ya 7, nafsi yake hiyo itakatiliwa mbali na Israeli. Siku ya kwanza kutakuwa kwenu na kusanyiko takatifu, na siku ya 7 kutakuwa na kusanyiko takatifu. Haitafanywa kazi yoyote katika siku hizo, isipokuwa kwa hiyo ambayo kila mtu hana budi kula, hiyo tu ifanyike kwenu. Angalia mstari wa 17. Nanyi mtaitunza ile sikukuu ya mikate isiyochachwa, kwa kuwa katika siku hiyo mimi nimeyatoa majeshi yenu katika nchi ya Misri. Kwa hiyo mtaitunza siku hiyo katika vizazi vyenu vyote kwa amri ya milele. Mwezi wa kwanza, siku ya mwezi wa 14, wakati wa jioni mtakula mikate isiyochachwa 21 jioni. So ndani ya siku 7 mtakuwa mnakula Pasaka. Mstari wa 19 anasema muda wa siku 7 isionekane chachu katika nyumba zenu kabisa, kwa kuwa mtu yoyote atakayekula iliyo chachu nafsi yake itakatiliwa mbali na mkutano wa Israeli, akiwa mwenye kukaa hali ya ugeni au akiwa mtu aliyezaliwa katika nchi. Msile kitu chochote kilichochachwa, mtakula mikate isiyochachwa katika makao yenu yote. Hapo ndipo akawaita wazee wa Israeli na kuambia, nendeni mkajitwalie wanakondoo Kama jamaa zenu zilivyo, mkamchinje Pasaka. Nanyi twaeni tawi la hisopo mkalichovya katika ile damu iliyo bakulini na kupaka kizingiti cha juu na miimo ya mlango. Kwa hiyo damu iliyo katika okay, tarudia, na miimo miwili ya milango. Kwa hiyo damu iliyo katika bakuli, tena mtu yoyote miongoni mwenu asitoke mlangoni mwa nyumba yake hata asubuhi. Maanake walikuwa wameambiwa wakae ndani mpaka asubuhi. Nao mstari wa 23, kwa kuwa Bwana atapita ili awapige hao wa Misri, na hapo atakapoiona hiyo damu katika kizingiti cha juu na katika ile miimo miwili, Bwana atapita juu ya mlango, wala hatamwacha mwenye kuharibu aingie nyumbani mwenu kuwapiga. Nao hakuna mwenye kuharibu ambaye ataingia kwenye nyumba iliyopakwa damu mwezi wa ngapi? Wa kwanza.